Elizabeth Onaji mwenye umri wa miaka 60 anawasili kwa mafunzo ya kila wiki ya sarafu ya kidijitali ambapo miamala huthibitishwa na rekodi kudumishwa na mfumo wa hisa za kidijitali unaoitwa cryptocurrency.
I believe that this is a worldwide
Ninaamini huu ni mradi au biashara duniani kote.
should I say project or business?
Nigeria haipaswi kutengwa. Tunapaswa pia kuzingatia mwenendo wa ulimwengu.
Nigeria should not be the odd one out. We should also key into the global trend.
Janet Katio anaendesha madarasa ya teknolojia hii ya kidijitali ya blockchain. Alianzisha elimu ya bure ya mafunzo ya blockchain kwa wanawake hapo mwaka 2017 na anasema kwamba mamia ya wanawake wa Nigeria wamefaidika sana kutokana na mafunzo hayo.
Yes, I'm always interested in teaching women so that they can also be part of what is happening in the technology space.
Ninahamasika kila wakati kuwafundisha wanawake ili waweze pia kuwa sehemu ya kile kinachotokea katika anga ya teknolojia.
You understand? And then you come to see a lot of women, mothers, are interested, are already taking this blockchain technology and making life out of it.
Na kisha unakuja kuona kwamba wanawake wengi, akina mama, wanahamasika, tayari wanachukua teknolojia hii ya blockchain na kujitengenezea maisha yao kupitia masuala ya kidijitali.
Some are housewives, some are even working.
Lakini kama ilivyo katika sekta nyingi, wanawake wana uwakilishi mdogo sana katika sekta ya teknolojia nchini Nigeria. Ofisi ya takwimu ya Nigeria inasema chini ya theluthi moja ya wafanyakazi wa IT ni wanawake, licha ya ukuaji mkubwa katika sekta hiyo katika muongo mmoja uliopita. Juhudi za Katio zinalenga kushughulikia tatizo hili. Nigeria ndiyo soko kubwa zaidi la blockchain barani Afrika. Katika mafunzo haya alishirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Chala Foundation kufundisha wanawake kuhusu mfumo wa dijitali wa African Cryptocurrency uitwao Chala ambao ulianzishwa mwezi Novemba.
T'Challa is a hero that is coming up from Africa and to save Africa.
T'Challa ni shujaa kutoka Afrika na kuiokoa Afrika.
And what we're trying to say is that it's time for Africa to have a voice in the blockchain space, and also Africa to have a voice when it comes to cryptocurrency.
Na tunachojaribu kusema ni kwamba wakati umefika kwa Afrika kuwa na sauti katika anga ya blockchain, na pia kwa Afrika kuwa na sauti linapokuja swala la cryptocurrency.
Hata hivyo, wataalam wa teknolojia blockchain wanasema sera za serikali zinaweza kuthibitisha changamoto.
When you speak to people about cryptocurrency,
Unapozungumza na watu kuhusu cryptocurrency, watajaribu kukukumbusha kwamba serikali ilisema sio jambo zuri kwetu. Ni kizuizi kikubwa na watu wa kawaida wanafuata ushauri huo.
and people tend to follow that.
Mwezi Februari, mamlaka ya Nigeria iliwaonya raia wake dhidi ya mfumo huu wa hisa za kidijitali wa cryptocurrency, wakisema haukuwa thabiti, na baadaye hapo mwezi Oktoba ilizindua sarafu ya kidijitali inayojulikana kama e-Naira. Lakini licha hatari na haki isiyo ya kawaida, wanawake watakuwa wakihamasisha cryptocurrency na kutoa fursa ya kufikiwa na wengine wengi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.